Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya kabisa, na kwa wale ndugu zangu ambao pengine wanasumbuliwa na maradhi au matatizo ya hapa na pale, basi nipende kuchukua nafasi kukuombea wewe hapo kwa Mwenyezi Mungu ukapate kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day. Ladies and gentlemen, once again, tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Ebane, nina mizuka kama yote hivi, nina furaha isiyokuwa ya kawaida. Cause naposimama behind the mic, I mean mic kama hivi, then kupiga story na wewe kadha wa kadha, wanafurahi isiyokuwa ya kawaida. Unajua kwa nini? Just because nawapenda kupita maelezo, nawapenda sana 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 na sana. Leo hii nilikuwa nataka tuongelee hatma ya msanii wa muziki wa Bongo Flava, I mean Harmonize, all the way kutoka record label WCB Wasafi inamilikiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Kumekuwa na sintofahamu ya muda mrefu sasa kati ya Harmonize na uongozi wa WCB ambao CEO ni Diamond Platnumz. Baadhi ya watu kudai kwamba huenda Harmonize akawa ametoka ndani ya record label hiyo ya WCB Wasafi, wengine wakienda mbali zaidi na kusema kwamba wawili hao basi wana ugomvi usiokuwa wa kawaida au Harmonize ana ugomvi na uongozi wa WCB Wasafi. Kiukweli hatma ya Harmonize ndani ya record label hiyo design fulani kama ni ndogo ndogo hivi, nikiweka asilimia naweza nikasema asilimia kama 50 au 49 hivi according to mambo ambayo right now yanaendelea ndani ya record label hiyo. Maybe ngoja nikujuze siri ambayo pengine ulikuwa uifahamu. Kuna baadhi ya watu wanafikiria maybe mule ndani ya Wasafi wanaishi kwa upendo usiokuwa wa kawaida au hawagombani, hawachukiani na vitu kama hivyo, lakini nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, kwa mdomo wake pia Harmonize aliwahi kufunguka hilo. Mule ndani waga wanagombana, wanachukiana, wananuniana hata siku 7, pengine hadi mwezi unafika hawaongeleshani, lakini huwezi ukafahamu cause wamezoea kuishi hivyo. I mean hawawezi kutoa mambo yao ya familia nje ya kundi. Hata kama wewe ni mwanafamilia wa familia fulani, usio unapenda kutoa mambo yako ya ndani nje ya familia yako, then unawafaidisha wengine, alafu wewe unaendelea kuhaibika au wewe hakuna ambacho unakipata. So jitahidi sana mambo ambayo yanahusu familia yako au crew yako, au kama una kitu chako ambacho unafanya kwa nyumbani, then una crew, una watu ambao unafanya nao kazi. Ikitokea jambo usipeleke nje, jitahidi ukaa nalo. Kama kifua chako ni chujio kama cha Middle Simba, but it's better ujifanye kama umesahau hivi, maana mimi kukaa na jambo waga siwezi kabisa. E bana, so mule ndani ya Wasafi wanachukiana, wananuniana, wanagombana na vitu kama hivyo, lakini hawawezi wakakwambia. Situation ambayo right now ipo kati ya Harmonize na Diamond Platnumz kiukweli, design fulani kama watu hatuielewi elewi hivi, na baadhi ya watu wakaanza kuhisi huenda sasa kile kipindi cha kugombana kimefika kati ya wawili hao. Sema tu hawezi kutuonyesha hadharani, lakini dalili ambazo zinaonekana design fulani kama kuna kitu ambacho kimetokea. Maybe ngoja nikujuze, siku ya Julai 2 mwaka 2019 Harmonize alikutana na Diamond Platnumz public kwa mara ya kwanza kabisa tangu awe busy na vitu kama hivyo, na wakapiga picha ambazo walikuwa kwenye magari kama unavyoona, then Harmonize akaandika Bloodline. Nilitegemea kuona nguli ya muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, akizipost hizo picha, pia naye kushow love kwa Makonde halisi kutoka huko mkoani Mtwara, lakini mambo yakaenda tofauti. Diamond Platnumz alipiga buyu. Nikaanza kuunganisha matukio, ni kwamba Harmonize kuna kitu amemkosea Diamond Platnumz au kuna kitu hakiko sawa. Then kwenye Wasafi Festival mwaka huu, I mean 2019, hatujamwona Harmonize kwenye mikoa ambayo imeanza. Naongelea mkoa wa Kagera kule Muleba, pamoja na mkoa wa Tabora. Mikoa yote hiyo Harmonize hakutokea. Mimi kichwani kwangu na kwenye vichwa vya watu wengi walihisi huenda Harmonize atakuwa na project nje ya nchi, kama sio kushoot video, basi huenda alikuwa anapiga show na vitu kama hivyo, lakini hatukutegemea kwamba atakuwa hapa hapa Afrika Mashariki then ashindwe kufika kule Muleba kufanya show hiyo ya Wasafi Festival mwaka 2019 na kuanza kuweka doubts, what's going on. Harmonize siku ya Juzi alifanya interview, ilikuwa ni kama press conference na waandishi wa habari, alikuwa anamrudisha Q Chillah kwenye game, wao wanaita The Return of Q Chillah, na akaachia hiyo EP inayoitwa The Return of Q Chillah, moja kati ya EP kali sana ambazo zimetoka mwaka huu 2019. Ina ngoma kama tatu hivi. Ya kwanza ni ya Harmonize amemshirikisha Q Chillah, inaitwa My Boo Remix, bonge moja la ngoma. Mimi ngoma kama hizi wanaziita ngoma na nusu. Then ngoma ya pili ni ya Q Chillah featuring Harmonize, ngoma inaitwa Go Low. Ngoma ya tatu ni ya Q Chillah kwa mara nyingine tena amemshirikisha Harmonize, ngoma inaitwa Nionyeshe, bonge moja la ngoma. As normal as usual, mimi ngoma kama hizi wanaziita ngoma na nusu. Hongera sana Q Chillah kwa kuweza kureturn kwenye game. Na Harmonize anakuambia kwamba next week Q Chillah anachia mzigo mwingine tena akiwa amemshirikisha mtu mzima kutoka huko nchini Uganda, namzungumzia Eddy Kenzo. So alifanya hiyo press conference na waandishi wa habari na kumrudisha rasmi Q Chillah kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na kumzawadia zawadi ya gari. Sasa point ambayo nilikuwa nataka kuiongea ni hii hapa. Ni hiyo hiyo siku kufanya interview moja na jamaa mmoja kutoka pale Times FM, namwongelea Lil Ommy Afman na Fanimo, na kufunguka mambo mazito ambayo pengine tulikuwa hatuyafahamu. Yani alitolea majibu yale ambayo pengine watu wengi sana tulikuwa tunajiuliza what's going on, kwa nini hayuko Wasafi Festival, kwa nini mahusiano yake na Diamond Platnumz design fulani kama ameyumba hivi, nini hasa alimkosea Diamond Platnumz? Harmonize alidai kwamba kutokuwepo kwenye tamasha hilo la Wasafi Festival kwenye mikoa ambayo imeanza ni kwamba uongozi wa WCB haujamuita awepo, yani haujataka awepo. Jamani, haya mambo mazito kweli kweli. So kumbe sio yeye, tatizo sio yeye, ni kwamba uongozi wa WCB ukiongozwa na wale viongozi kina Mkubwa Fella, Babu Tale na viongozi wengine kadha wa kadha hawajataka awepo kwenye mikoa ambayo imeanza. Ila sio kwamba alikuwa sijui nje ya nchi, sijui alikuwa wapi, no, yuko hapa hapa nchini Tanzania, lakini ndio hivyo, uongozi ukawa nashindwa hata kuongea, nashindwa kujua what's going on, kwa nini uongozi ukatae asiwepo. So hizo ndo story ambazo au hiyo ndo story ambayo Harmonize amefunguka siku ya juzi akiwa anafanya interview na mwandishi mmoja wa habari kutoka hapa Afrika Mashariki na kufunguka hayo kwamba endapo uongozi utamuhitaji awepo kwenye tamasha lingine la Wasafi Festival mkoa mwingine kama kule Mwanza na mikoa mingine kadha wa kadha, basi atahudhuria. Nilikuwa nafikiria huenda alikuwa nje ya nchi na vitu kama hivyo, kumbe alikuwepo, lakini uongozi design fulani kama ulizingua. Nini hasa amekosea Konde Boy? Nini hasa Harmonize amezingua mpaka kufikia hatua ya kubaniwa kwenda kutumbuiza kwenye tamasha hilo la Wasafi Festival? We don't know. Inabidi uweke alama ya kuuliza hapo, then majibu yatapatikana tu. So ukiunganisha matukio yote utagundua kwamba huenda kuna kitu Harmonize amekifanya tofauti, amekifanya ndivyo sivyo. That's why design fulani kama Diamond Platnumz amemind hivi na wengine kuanza kuhusisha swala zima la Harmonize kuondoka ndani ya record label hiyo ya WCB Wasafi. Nini hasa amekikosea Harmonize? We don't know. As I told you before, watu hao hawawezi wakakwambia moja kwa moja kwamba sasa hivi wamezinguana, cause ndo mila na desturi zao za kuishi ndani ya WCB, lakini kuna muda wanakuambia huwa wanagombana ila huwezi ukafahamu, kuna muda wanakosana ila huwezi ukafahamu. Hizi ni dalili tosha zinazoonyesha kwamba kuna vuguvugu au kuna moto ambao right now unawaka ndani ya Wasafi. Ebane, mi naomba nisiwe mwongeaji sana, it's your time now. Naomba uniunganishie matukio then unaambie unahisi nini kinaendelea ndani ya Wasafi, nini kinaendelea? Niachie maoni yako hapo chini, inamaanisha comments yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba, ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Sio mnafiki na wapenda kupita maelezo. Ebane, bye bye till the next time.
The night away. Now we are one, and like you, I want you.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.